Makumi ya familia katika mtaa wa Nyama Villa, Kayole, Nairobi zimeachwa bila makao kufuatia msururu wa ubomoaji ulioanza mapema Jumatatu asubuhi. Ubomozi huo ambao umefanywa na kuwafanya wakazi wengi kuyahama makazi yao unatokana na mzozo wa muda mrefu wa ardhi ulioanza mwaka 2002 kati ya Real Estate Company na watu wanaodaiwa kumiliki ardhi hiyo kinyume cha sheria. Waathiriwa hata hivyo wamekashifu hatua hiyo kwani wamepoteza mali yao ya thamani ya mamilioni na kuachwa bila chochote. Sasa wanalilia serikali kuingilia kati.
Tuna lose value ya kuwa Kenyans. Hata labda tukakuwa wakimbizi huko nje, tutaishi vipoa. Mbona tusikae kwetu? Mimi nimegrowia hapa, kwangu ilikuwa ni pale, na machungu sana kama naona tu nyumba yangu ilibomolewa, vitu zangu zikafunikiwa ndani, nilala nje na familia yangu, tukalala nje usiku, baridi, upepo inatuua, mtoto nalia njaa, huwezi mpikia, hauna hata stove, zilishazikwa, ziliibiwa na wezi, wakachukua gasi kaenda. Sasa tumebaki tu na kilio tu.
Serikali inaweza jitokeza isaidie, maanake hatuna msaada mwingine, tunategemea serikali ya Kenya, na kama wamenyamaza, sisi tunazama, watu ambao hatuna chochote, maanake tunang'ang'ana. Unajua huduma ni kung'ang'ana, na nchi ya Kenya watu wale wamesimama kwa kweli wanapitia sana, tunahitaji hata watu wa kututetea.